Kazi ya kutafasili movie kwa lugha adhimu ya Kiswahili imekuwa maarufu sana katika nchi za Afrika Mashariki, hasa nchini Tanzania na nchini Kenya. Wapo ma DJs mbalimbali ambao wanatafasili movie kutoka katika lugha mbalimbali duniani kuipeleka katika lugha ya Kiswahili na kufanya watu wengi waelewe. Wapo ma DJ wengi kutoka nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri mpaka nchini Kenya, lakini pia yupo DJ kutoka nchini Kenya ambaye anafanya vizuri nchini Tanzania na anapendwa na watu wengi, naye si mwingine ni DJ Afro Amigos. Na leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya maisha yake DJ Afro Amigos. Mpaka hii leo amekuwa ni moja ya mtafasiliji wa movie maarufu zaidi kutoka nchini Kenya ambaye anapendwa zaidi nchini Tanzania. Langu jina ni Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Sasa tuanze. DJ Afro Amigos, hilo ndilo jina lake maarufu, lakini jina aliyopewa na wazazi wake anaitwa James Muigai. Hilo ndilo jina lake kamili. Huyu ni mzaliwa wa nchini Kenya, huku ripoti zikieleza kuwa alianza kazi ya kutafasili filamu mnamo mwaka wa 2006. Hivyo ana uzoefu wa kutafasili filamu usiopungua miaka 17. Na wakati anaanza, alianza kutafasili filamu akiwa katika kumbi za sinema huko Rongai na Kiserian. Kama ambavyo unafahamu kuwa kila kazi ina changamoto zake, DJ Afro alipata changamoto mbalimbali kwa sababu wakati akitafasili filamu hizo alikuwa akiwatafasilia watu ambao wanatazama sinema na yeye anatafasili kama freestyle, sio kwa kurekodi na kuuza. Hapana, mara baada ya kuweza kumaliza kazi yake analipwa chake, anaondoka. Hiyo ndio ilikuwa kazi ambayo anaifanya DJ Afro mwaka wa 2006. Miongoni mwa changamoto nyingine ambayo DJ Afro aliweza kuipitia ni kukosa vifaa, kwa sababu pesa alizokuwa akilipwa ni pesa ndogo kiasi kwamba alishindwa kununua vifaa vyake yeye mwenyewe, kitu ambacho kilimfanya awe maisha yake akitegemea kutangaza katika kumbi za sinema apate kiasi kidogo cha fedha na maisha yaende. Baadaye DJ Afro aliweza kuhama katika maeneo ya Rongai, kisha akahamia sehemu moja itwayo Nakuru. Alipofika Nakuru alikutana na rafiki yake mmoja. Huyo rafiki yake na DJ Afro alikuwa akifahamu vyema shughuli ya DJ Afro, hivyo ili kwa kumsapoti zaidi akaamua kumkabidhi vifaa, kwa maana mic na computers, kila kitu ambacho kiko full kwa ajili ya DJ Afro aweze kutafasili filamu zake na auze katika CD. Hakika huo ulikuwa ni msaada mkubwa kweli kweli kwa DJ Afro, kwa sababu alitamani sana siku moja awe anarekodi movie zake na kuuza mwenyewe. Kutokana na DJ Afro kupata vifaa hivyo, alifanya navyo kazi ndani ya mwaka mmoja tu, kisha akanunua vifaa vyake, akiwa na maana ya kwamba mtu unabidi ufanye kazi kwa malengo, sio yule mtu ambaye amekusponsor akija kuchukua vitu vyake ukose na wewe vitu vyako wakati umefaidika navyo. Hivyo DJ Afro akaamua kununua vitu vyake ambavyo vimemsaidia zaidi mpaka hii leo tumeweza kumfahamu. Hapo inatoa funzo ya kwamba mtu akikusaidia na wewe saidika ili uweze kusogea mbele zaidi. Wakati wa mahojiano katika runinga ya Citizen mnamo mwaka wa 2016, DJ Afro alisifu mafanikio yake kwa Mungu akisema kuwa kabla ya kuanza kazi zake huwa anamtanguliza Mungu na mambo yanaenda vizuri. Na nukuu maneno yake DJ Afro: ukitaka kufanikiwa kama msanii, mtangulize Mungu. Sio kwamba mimi ni mchapakazi sana, bali ni kwa upendeleo wake Mungu. Mwisho wa kunukuu. Pia Afro akaongeza kuwa, na nukuu, pili, unapaswa uwe mbunifu kila siku. Kwa hivyo lazima usome filamu na utafute njia ya kuifanya iwe ya kuvutia. Mwisho wa kunukuu maneno ya DJ Afro. Afro hapo anatoa funzo kidogo kuwa katika maisha unabidi umtangulize Mungu kwa kila ambacho unakifanya. Lakini pia kitu cha pili ni kuongeza ubunifu, kufanya kitu chako kivutie zaidi, na watu wakitaka kutazama movie wakufikirie wewe kwanza kuliko ma DJs wengine. Hayo ndiyo maneno ya kwake DJ Afro. DJ Afro aliweza kuuliza swali katika mahojiano hayo kuhusu hati miliki.
Kwa sababu yeye anajiingizia kipato kupitia filamu ambazo zimechezwa na watu wa nje, lakini wale watu ambao wamecheza filamu hawapati chochote, lakini yeye anapata pesa. Kwa mtazamo wa haraka haraka, swali hilo ni gumu, lakini yeye alitoa majibu mepesi mno kiasi kwamba hakukuwa na dauti ya aina yoyote ile, kwa sababu DJ Afro aliweza kueleza ya kwamba waigizaji na waandaaji wa filamu hiyo inabidi wamtunze sana yeye, kwa sababu yeye ndio anafanya filamu zao ziweze kuwa maarufu na watu wazielewe, kwa sababu sio kila mtu anajua Kiingereza. Hayo yalikuwa ni maneno ya DJ Afro mara baada ya kuweza kuuliza swali hilo kuhusiana na hati miliki, kwa sababu anafanya kazi za watu kwa kujiingizia kipato. Hakika DJ Afro aliweza kujibu hivyo. Kila kazi mtu ambayo anaifanya ili ionekane inasonga mbele, lazima kuwe na maendeleo. Nilisema awali kuwa Afro alipata vifaa kwa rafiki yake, kisha akanunua vifaa vyake na kuendelea. Hivyo maendeleo makubwa ambayo DJ Afro ameyapiga katika kazi yake ni kuwa anamiliki duka kubwa kweli kweli la kuuza filamu zake pekee katika mji wa Nakuru, ambapo ukienda hapo katika duka lake DJ Afro unapata filamu zake zote za DJ Afro tangu ameanza kusimulia mpaka hii leo. Hiyo ni miongoni mwa hatua kubwa kweli kweli, kwa sababu anatafsiri movie kisha anazipeleka katika duka lake. Hakika ni moja ya mtu mashuhuri kweli kweli pale nchini Kenya. Hivyo hivyo hata nchini Tanzania, miongoni mwa DJ ambaye anafanya vizuri zaidi, DJ Mark, pia ana ofisi yake mwenyewe, kwa maana analo duka lake la kuweza kuuza filamu ambalo linapatikana Kariakoo liitwalo Acheche Production. Huo ni ujanja ama ubunifu zaidi, ili mtazamaji ambaye anapenda movie zake basi anakwenda katika duka lake anapata aina mbalimbali za movie. Sasa mtazamaji, mimi napenda kukuacha na swali moja. Katika nchini Tanzania kuna ma DJ wengi kweli kweli. Alikuwepo muasisi wa kazi hii ya utafsiriji wa filamu Captain Lufufu, lakini pia akafata DJ Maki, akafata Juma Khan na wengine wengi. Lakini pia pale nchini Kenya watu wengi ambaye tunamfahamu ni DJ Afro. Sasa basi, kwa sababu Lufufu ndio mwanzilishi, unaweza ukasema kwamba ndio role model wa vijana wote hawa, tunamuweka pembeni. Sasa tuende tuweze kuwalinganisha hawa wawili, kwa maana DJ Mark pamoja na DJ Afro. Kwa upande wako wewe, unaona yupi ni bora kuliko mwenzake? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia katika masuala mazima ya familia yake DJ Afro kuhusiana na mke na watoto, ameweka private sana kiasi kwamba yeye hataki familia yake iwe exposed to the public. Hivyo basi na sisi hatuwezi kuzungumzia vitu ambavyo yeye mwenyewe DJ Afro ameweza kuvihaidi. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.